Mimi bado ni chairman wao hapa ya Muguru. Sasa mimi nasema leo tumefurahia maanake koti yetu leo jana ilitupa hiyo mambo ya BBI na ikasema it is unconstitutional, na tunasema ni ukweli kwa sababu hii mambo haikuwa imepangwa, haikuwa imekuja on the right time, na bado tunasema Mungu amesikia maombi yetu sisi Wanjiku sasa tulikuwa tunanyanyaswa na hii mambo ya BBI ambayo hata kuna Wanjiku hata mmoja hapa mkaaji wa Mukono na Murang'a hajaisoma, hakuna mwenye ameisoma, hakuna mwenye ameisoma. Sasa tulikuwa tunasema hakuna vile tunaweza ambiwa tupitishe kitu hatujui na ni akuja itunyanyase tuongezewe taxes na mambo mingi. Alafu tunashukuru mbunge wetu na seneta wetu kwa vile walisimama na sisi na wakaturepresent pale kwa bunge, wakasema hawataki mambo ya BBI, na ni kweli wamewatetezi wa wanyonge, na tunasema ni asante kwa koti kuu, kwa judiciary kwa sababu ya hiyo maneno yote wameongea, na tumejua BBI hakuna maana inakuwaga na Kenya, haiko kwa katiba.
Kwa majina naitwa Charles Mwangi, na mimi nimeshukuru sana kwa hiyo vile koti ilisema kwamba BBI sio mzuri kwa sababu haijatupa katiba. Mimi nasema ni vizuri sana kwa sababu serikali haikuwa imefanya vizuri kuleta mambo ya BBI pale, na BBI saa hii vile tunaumia sisi kama wanyonge hapa chini, BBI haikuwa mzuri kwa sababu vile saa hii maisha iko juu sana. Mafuta saa hii iko 123. Saa hii tukichunguza mambo ya BBI mafuta itakuwa juu sana, itaenda kufika 200 kwa sababu wataongeza wabunge, waende kuongeza maseneta. Saa hii mzigo ya mwananchi, saa hii tunataka tupunguziwe mzigo badala ya mambo ya BBI. Wacha serikali tu ikae vile iko, Uhuru aanze mambo ingine, aunganishe watu, kwa sababu saa hii watu wako na njaa sana, korona iko, watu hawana kitu kwa mfuko, na anataka kuongeza vitu nyingi kwa serikali, na vile mnyonge saa hii anaumia, unga saa hii kwa 130, saa hii hapa tunaumia. Serikali haiwezi angalia mambo hiyo, inaangalia mambo tu ya vitu ndio wadosi wakae huko, wanaongeza wezi kwa serikali. Tunataka watu wapunguze wezi.